Kwa majina naitwa Yusuf Omar Yenga, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tulikuwa na kikao cha kongamano la kodi la biashara, baraza la biashara la mkoa ambalo lilikuwa likiongozwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa na viongozi wa mkoa, ilikijumuisha wakurugenzi wote wakuu wa wilaya na uongozi mzima unaohusika na mchakato wa biashara mkoa wa Dar es Salaam. Mambo makubwa tuliyojadili ni jinsi gani ya kufanya biashara na jinsi gani ya kuweza kuwezesha biashara kufanyika kwa urahisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anavyohitaji kwamba Tanzania ameifungua kibiashara, na tuni anayoiongelea Mheshimiwa Rais ya kibiashara na sisi tuichukue hiyo tuni yake na kuifanyia kazi. Kwa mchakato huo ulikuwa ni mzuri. Upande wetu sisi tumeongelea mambo makubwa matatu. Kwa mimi mengine ataongea katibu wangu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara, lakini jambo kubwa ilikuwa ni service levy ambayo tumeongea itozwe kutokana na faida kulinganisha na kero ambayo iliyopo sokoni. Lakini ja pili, msongamano wa watu Kariakoo, serikali ifanye juhudi za kuweza kufanya kila inawezekana kuandaa jengo au jumba au eneo lolote kufanya kuwa kama hawker market ambayo lita include wafanyabiashara wadogo na wale machinga, ili kwamba soko la Kariakoo liendelee kuwa ni soko la kimataifa. Na ukilingatia soko la Kariakoo, uwekezaji mkubwa unafanyika pale. Shirika la nyumba limevunja nyumba karibu 30 na majumba marefu yatakuja pale DDC, kuna majumba kama mia, maduka kama 400 yanakwenda kujengwa. Kwa hiyo uongezeko wa wafanyabiashara ulioko pale Kariakoo na mwingiliano wa watu wa nje na ndani, kwa hali iliyopo sasa hivi itafikia stage patakuwa na maradhi na magonjwa na milipuko mikubwa sana ambayo itaathiri afya, na lengo la ukuaji wa uchumi kwenye soko la Kariakoo ukawa sio lengo lile ambalo lilikuwa linakusudiwa. Kwa hiyo tukaomba serikali ichukulie hii kama ni serious matters, kwamba soko la Kariakoo libakie kama soko, lakini pia pawepo na soko lingine ambalo litakuwa la vitu vya bei nafuu na watu wanaweza kwenda watu wengine kule, kwa sababu soko la Kariakoo limezidiwa. Kwa hiyo jambo hilo ni jambo ambalo tumelieleza, lakini mengine tumeeleza mengi sana. Mengine sasa nimwachie katibu wangu, anaweza kapitia umbo pia katika masuala ambayo tumeeleza. Lakini tumewakilisha wafanyabiashara wote wa Kariakoo, wa Dar es Salaam na wa Tanzania kwa ujumla kutoka kwenye Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania. Asante sana.
Kwa majina anaitwa Riziki Ngaga, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam. Leo katika hili kongamano la kodi, kwanza sisi kama Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tumeshauri wenzetu wa upande wa mamlaka ya serikali kwanza kuhakikisha kuwalinda wafanyabiashara wa mkoa wa Dar es Salaam ili waweze kuimarika kiuchumi, kwa maana ya wapate mtaji ule ambao kimsingi wanaweza kupambana na mataifa mengine ya nje. Lakini tumezungumzia wageni ambao wanakuja kufanya shughuli ndogo ndogo hapa nchini. Tumewaambia kwamba au tumewashauri wajaribu kuangalia kupitia zile sheria upya, kwa sababu zile sheria ni za kizamani. Kwa hiyo kimsingi tunapata wawekezaji ambao hawana nguvu kiuchumi. Wanakuja kufanya shughuli ambazo hawawezi kutupa teknolojia, hata serikali pia hainufaike vile vya kutosha. Tunapata wawekezaji ambao wanakuja kufanya biashara ya umachinga. Sasa sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara tunasema kwamba kwanza ili uweze kupata kodi, maana yake lazima uingie katika mfumo wa kodi. Kwa hiyo tunapopata wawekezaji ambao hawako katika mfumo wa kodi, hawawezi kutengeneza ajira, maana yake hata serikali inapata hasara. Kwa sababu sisi wafanyabiashara wetu hawa ambao unaona wako katika jiji la Dar es Salaam, tunavyotaka kwenda hizo nchi mbalimbali, China, Dubai na baadhi ya nchi za Ulaya, hatuwezi kwenda kufanya hizi shughuli ndogo ndogo ambazo sisi tunafanyiwa na hao wageni ambao wako hapa. Lakini vile vile tumejaribu kutoa mifano baadhi ya nchi ambazo zimeweza kutengeneza matajiri na kwenda kufanya biashara mataifa mbalimbali, wameweza kuleta uchumi mkubwa katika nchi yao, na sisi serikali ina wajibu wa kututengeneza. Lakini vile vile tumetoa ushauri kwa upande wenzetu wa Mamlaka Mapato Tanzania. Inaonekana rekodi wale watu ambao wanalipa kodi kimsingi kila mwaka ndio wale wale. Kwa hiyo wanajipongeza kwa kulipa kodi watu wale wale. Tumewashauri kwamba warahisishe mfumo, tupate walipa kodi walio wengi, tugawane kapu hili la kodi, mtu alipe kidogo kidogo na vile taifa liweze kunufaika, na kila mmoja ataingia kwa hiari zaidi kulipa kodi na kujifurahia yuko katika nchi yake. Lakini tumeshauri wenzetu wa halmashauri ya jiji, kuna sheria za mabango. Mtu kuweka bango dukani kwa address duka au kulitaja duka, ile ni address ambayo inamfanya mteja aweze kufika. Kwa hiyo hakuna sababu ya address ya jina la duka kuwa ni sehemu ya kodi.
Kodi katika mabango tumeshauri iingie katika ile mabango ambayo yamedesainiwa na kuchorwa picha kama ni sehemu ya bidhaa kwa kutangaza biashara, sio bango ambalo lina address jina tu. Na bahati mbaya zaidi tumeshauri hawa wanaokuja kupima mabango wanapima mpaka ile nguzo ambayo inashika lile bango inaingia mpaka sehemu ya kodi. Na hata kama una jengo lako, bango hilo likawa limeweza kushika na jengo, maana yake mpaka jengo linahesabiwa na kupimwa na kuingiza kwenye square meter. Sasa hii inakuwa ni changamoto. Sasa wafanyabiashara badala ya kulipa kodi ya mabango, sasa wanang'oa mabango wanayakimbiza. Sasa tunasema nini? Jiji badala ya kuwa na maduka makubwa, wafanyabiashara ambao hawana address wakae nao waangalie sheria upya ili kuwasaidia ili waweze kuwa na brandi za biashara ambazo zinaweza zikaenda kimataifa, badala ya watu sasa tufanye biashara lakini tusiwe na majina katika biashara. Hayo ni mambo ambayo tumeyashauri, yapo mengi, lakini kimsingi hayo ndio ilikuwa main katika mazungumzo ambayo tumeyafanya katika mkutano huu. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.